Tupo katika wilaya ya Wanging'ombe. Hizi ndio shule za boarding za wanaume. Wanging'ombe iko inazidi kuendelea vizuri. Hapo maendeleo ndio kama hayo unayoona. Tuko Wanging'ombe, wilaya ya Wanging'ombe, Njombe, Tanzania. Na Mungu wa mbinguni anazidi kutubariki kuendelea kuleta maendeleo katika taifa hili la Tanzania. Mimi naitwa Pastor Nyundo. Kwenye akaunti ya YouTube ukiingia unaandika Pastor Nyundo, kumbuka kusubscribe, like na kucomment. Lakini pia unafanya vizuri sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Tazama kule ng'ambo kabisa ndio Wanging'ombe iliko wilaya, na mambo ndio yako kadha wa kadha kule ng'ambo. Ya ndio hivyo, lakini hizi pia ni shule zetu tumezitembelea, na Pastor Nyundo nikasema niweze kuzungumza mawili matatu. Barikiwe sana serikali ya Tanzania kwa kufanya maendeleo namna hii. Shule zetu nzuri kabisa, vijana wetu watakuja kusoma hapa, na ni shule ya boarding, ni shule ya boarding. Watu hapa watoto hao watasoma hapo, ni boarding, sio la nyumbani. Shule nzuri inaitwa shule gani? Inaitwa Satu Secondary Satu. Wanging'ombe iko hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Naombea viongozi wa Tanzania, Mungu wa mbinguni awabariki, azidi kuwabariki sana. Kuna shule nyingine ile pale unaweza ukaiangalia, yes, iko pale. Maendeleo yanazidi kuendelea kukaa vizuri, lakini huko nimewaonyesha, lakini ni kwamba viongozi tuwaombee. Ukisoma kitabu cha Rumi 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema mamlaka iliyowekwa duniani imewekwa na Mungu. Rais aliyewekwa madarakani amewekwa na Mungu. Viongozi kadha wa kadha wamewekwa na Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki, tuwaombee. Mwombee rais wa nchi, ombea viongozi wa nchi, kazi wanaoifanya ni nzuri. Kama tunavyoona tunawaonyesha namna hivi. Mungu wa mbinguni awabariki. Niseme God bless you. My name is Pastor Nyundo. We are welcome Njombe. I love you so much. Thank you very much. I prophesy for you. There be exchange for life. Amen.